Maamuzi hayo ya serikali yametolewa baada ya waziri mwenye dhamana ya nishati na madini kutembelea maghala ya makampuni makubwa ya usambazaji wa mafuta nchini na kusikia malalamiko ya kuwepo mafuta machafu ya ndege yaliyoingizwa nchini na kampuni hiyo na kusababisha hasara kubwa.
Bahati mbaya tulipokea meli tarehe 5 ya MT UAAC Al Etha, na mafuta haya baada ya kuyapeleka maabara kuhakikisha ubora wake, maanake mafuta ya ndege huwezi kuyatumia bila ya kupata ubora wake kwamba yamepasi. Bahati mbaya ikaonekana mafuta yale yana matatizo katika flash point. Flash point imeshuka kutoka 38 tenki moja mpaka 36 na tenki lingine mpaka 26.
Malalamiko hayo yalimfanya waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo kutoa maamuzi ya serikali baada ya kubaini ukweli kutoka katika makampuni makubwa ya usambazaji wa mafuta ambayo yalidai hayawezi sasa kusambaza mafuta hayo ya ndege na tayari yana mikataba na mashirika mbalimbali ya ndege hapa nchini.
Tumemsimamisha kwa muda asiingie kwenye tenda nyingine mpaka wajue nani kasababisha haya. Lakini nayo mnapoteza muda, ni yeye. Hata wakisema ni meli, kwani sisi ndio tuliichukua hiyo meli? Bado ni yeye huyo huyo. Kwa hiyo mnapoteza muda, jibu linajulikana bana, msipoteze muda. Maana yake kama yalifika sisi hatukuikodisha hiyo meli, hawa wanaopokea mafuta hawaijui hiyo meli, wenyewe wanajua mafuta. Sasa huyu ndio yeye atamalizana na wenye meli huko.
Kutokana na maagizo hayo ya serikali, kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala wa serikali wa ununuzi wa mafuta kwa jumla PPBA Bwana Michael Mjinja alielezea namna ya mafuta hayo yatakavyoondolewa, ambapo amesema tayari mwingizaji wa mafuta hayo ameingia nchini na kitakachofanyika ni kuangalia namna atakavyoyaondoa mafuta hayo.
Ni kweli kwamba mamlaka zipo na meli hii ilipofika uhakiki wa ubora ulifanyika na ukaonekana kwamba mafuta yote yako kwenye ubora unaotakiwa, ndio maana yakaruhusiwa kuteremshwa kutoka kwenye meli. Kilichokuja meli hii imeanza kuteremsha tarehe 4 mwezi wa 5 huu na ikamaliza tarehe 8 mwezi wa 5 huu. Tarehe 12 ndio tumepata taarifa ya kwanza kutoka kwenye hizi terminal kwamba haya mafuta tuliyopokea yako contaminated, lakini ubora ulihakikiwa kabla hayajaanza kuteremshwa na ukuta kwamba yako kwenye ubora unaotakiwa.
Kuhusu hofu ya wananchi na mashirika ya ndege kukosa mafuta baada ya maelfu ya tani ya mafuta ya ndege kuchanganywa na petroli, Bwana Felix Ngamlagosi ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji amefafanua.
Jambo moja la muhimu sana ambalo inabidi sisi kama mamlaka ya serikali EWURA kwa kushirikiana na serikali na vyombo vingine kujiridhisha kwamba hali ya mafuta itakuwa na hali gani. Na natumia nafasi hii kuwataarifu Watanzania wote kwamba pamoja na hii dharura iliyotokea ya kuchanganyika kwa mafuta ya ndege pamoja na petroli, bado nchi ina mafuta ya kutosha zaidi ya siku karibu 14, na hali inayoandaliwa iliyokuwa inaangaliwa sasa hivi ni kwamba wakati hizo siku 14 mafuta yaliyopo ndani ya nchi ambayo ni masafi, tunafanya nini kupata mafuta mengine ili kuhakikisha kwamba saa zote hatutakuwa na upungufu.
Ni zoezi la ufuatiliaji na ukaguzi wa mafuta baada ya kubainika mafuta ya ndege yamechanganyika na mafuta ya petroli, ambapo kampuni ya Sahara yenye jukumu ya kuleta mafuta sasa imesimamishwa kwa muda ili kuweza kufahamu tatizo limetoka maeneo gani. Hapa nipo katika moja ya kituo ambacho kinachukua mafuta na kusambaza hapa nchini. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.